Ninajua hapa katikati kuna mawimbi yamepita. Wapo wanasiasa ndugu zangu ambao walikuwa hawakutamani sana nifike hapa, lakini Mungu ni mwema. Yupo Mungu ambaye ni mtetezi, yupo Mungu ambaye ndo anatoa kibali, na hawa mpaka wamekuja Arusha, wala sasa sikuwa na namba ya Laigwanan. Ni mdogo wangu namfahamu sana, lakini kwa sababu Mungu amewaongoza na wale wazee wakamwambia nenda Arusha kamuombe mwenyekiti wa wazazi aje kuja kusema na sisi. Jambo la kwanza ndugu zangu ambalo binafsi naweza nikalizungumza, nitazungumza kwa lugha ya Kiswahili lakini nitazungumza kwa Kimasai. Ndugu zangu, hii sherehe ni sherehe muhimu sana katika maisha yetu na mila yetu ya Wamasai. Sherehe hii sio ya kuja tu kula na kunywa, lakini ina fursa kwetu sisi kutafakari na kutathmini maisha na mila zetu za Wamasai. Wapo viongozi wa kimila wamezungumza mambo mengi sana. Ndugu zangu, mila yetu ni nzuri sana. Mila yetu, desturi zetu ni nzuri sana. Zipo mila za watu wengine, zipo mila za magharibi, zipo mila za jamii zingine, lakini nawaambia mila ya Kimasai ni moja ya mila nzuri katika nchi hii na katika bara la Afrika. Ndugu zangu, mila yetu imejawa na maadili mema. Mila yetu imejawa na nidhamu kubwa sana katika maisha yetu. Mila yetu imejawa na kuheshimiana. Mila yetu imejawa na kudhaminiana, kuona kila mwenzako ni mtu wa maana kuliko hata wewe. Mila yetu imebaki kuwa na heshima kubwa. Na ndugu zangu, nitumie nafasi hii kumshukuru Rais kwa namna ambavyo Rais amekubali kuhakikisha mila na desturi za Kiafrika hasa ya Kitanzania katika jamii zetu inaheshimika na inatambulika. Na tunajua Rais siku zilizopita amewaita machifu na anaendelea kukaa nao. Rais anachokifanya ni kuwaunganisha Watanzania kutunza maadili ya Kitanzania, kutunza maadili yetu. Vijana wana nafasi leo. Laigwanan umechaguliwa, umepewa fursa hii ya kuwa kiongozi, una wajibu wa kutunza mila na desturi za Kimasai. Zipo mila, hata dini ni mila, dini zetu ni mila. Wakati mwingine anawaambia watu, unajua hizi mila zetu inaweza kawa wakati mwingine zinabeba yale maudhui yaliyoko katika dini zingine, aidha dini ya Kikristo au dini ya Kiislamu au dini zingine. Ndugu zangu, kuna fursa. Wazee, viongozi wa kimila, mmepewa dhamana, na leo tunampata kijana ambao amepewa fursa ya kuwa kiongozi katika jamii hii. Ana wajibu wa kutunza mila na desturi za Kimasai. Hizo mila zitatusaidia kujenga misingi inayotakiwa katika jamii hii: nidhamu, heshima na kutambuana kwamba huyu ana wajibu kumheshimu mwenzako. Mheshimiwa Nasari ambaye ndio diwani hapa amezungumza, mila yetu ya Kimasai haimruhusu mtu kwenda kumtukana mzee, haimruhusu kwenda kumdhalilisha. Mimi nashukuru mdogo wangu Lomnyak, umezungumza na umeona kwamba mzee Nasari ni baba yako, unatambua, unatakiwa umheshimu. Hiyo ndio uongozi. Na ikifika wakati, kwa hiyo dhamira ulionao, inawezekana ikafika huyu baba akasema huyu ni mwanangu, anastahili kubeba majukumu na heshima. Lakini kumtukana na kumdhalilisha baba yako kiongozi ambaye amepewa dhamana na heshima na watu wa Siha, amepewa dhamana na watu wa Rokolili, amepewa heshima aidha na wanachama. Lazima sisi kama viongozi, hasa vijana, mtambue umuhimu wa kuwaheshimu wazee katika jamii yetu. Na ndugu zangu, jambo lingine ambalo nalizungumza hasa kwa Kiswahili, swala la kutunza ardhi. Ardhi katika jamii yetu, ardhi katika jamii yetu, sasa hivi watu wanaamka wanahamahama Vitu ambavyo kwangu mimi ninawaomba ndugu zangu tuheshimu ardhi. Ardhi ina thamani kubwa sana kwetu. Nataka niwaambie watu wa Kenya ni watu wanaotunza ardhi. Wamasai walioko Kenya wanajali na kuheshimu ardhi na asili yao, na wale wazee wa kimila ambao wamezungumza habari ya kutunza yale maeneo ya kimila ni sehemu ya ardhi, lazima tutunze ili asili yetu ibaki mikononi mwetu na katika watoto wetu na vizazi vinavyokuja. Ndugu zangu, tusipofanya hivyo hatutaweza kutunza heshima na mila zetu na heshima zetu na namna ambavyo tunaishi katika tamaduni zetu katika jamii. Ninachoomba sana ndugu zangu, naomba katika hili la ardhi tubaki, ifike mahali tuone ya kwamba mahali ulipo unastahili kuishi, unastahili kujenga nyumba nzuri, unastahili kutunza miti na mazingira. Lazima uhakikishe kwamba wewe katika jamii yetu unatambua na kuheshimu ardhi ulio nayo katika mazingira ya sasa.